Usiseme sauti yako isije kanasa. Kwa hiyo tutajiridhisha baada ya mwezi mmoja, yaani leo ni tarehe 1 nafikiri. Mungu akitupa uhai kwenye tarehe 1 ya mwezi mwingine, kikitokea hivi hivi tena kama kilichotokea hivi, basi tena biashara tutakuwa tumemaliza. Kwa hadi sasa tuna dakika 4 na sekondi 10. Neno positive hatujaliona. Kwa tusubiri dakika 9. Itakuwa dakika 15 kwa mujibu wa kipimo kilivyoandikwa. Halo. Mara nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi.
She hadi dakika 8 na sekundi 40 bila bila. Kwa hiyo bado dakika 7. Dakika 10 bila bila. Kwa hiyo tusubiri dakika 5 za mwisho. Na ingekuwa ipo lazima ingekuwa imeshachora mstari, imeshachora, lakini tumesubiri dakika 10, acha tusubiri dakika 5, sio nyingi. Usiseme, ila niandikie tu hapa kwenye kipimo juu. Zile dawa ambazo unatumia huko umetumia miaka mingapi? Niandikie tu hapa kwenye kipimo. Kalamu hapo. Andika tu hapo hapo juu. Usikiondoe usio na kirekodi. Sisi utashika mkono huu mmoja unaandika. Saa hiyo isije kaonekana bure kwa simu zangu zinafuatiliwa sana wengi.
Niko pembeni.
Andika kwenye kipimo. Nisaidie kushika hapo. Miaka uliotumia ni mingapi? Mwenyewe sijaelewa hapo. Andika hata hapa nione. Ah, okay.
Okay, bado sekondi chache, kwa hiyo kama sekondi 30 hivi. Kwa hiyo mimi na wewe tutafutane, Mungu akipenda, tarehe 29. 29. Au unaweza ukatafuta kipimo kokote huko chenye ambacho kila kitu chake kinaendana. Ukishapata pima, nitumie hata kwa njia ya WhatsApp.
Nichukua hapo hapo.
Haina neno. Lakini unaweza ukapata huko, si watu wa mjini wanaweza ukatafuta huko ukapata.